Marko sura ya 11 mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Na wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 20. Na asubuhi alipokuwa akipita, aliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, mtini ulioulani umenyauka. Sasa yeye alipoambiwa mtini ulioulani umenyauka, yeye akaitikia hivi, mstari wa 22, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Basi unawezaje muujiza mkubwa kama huo, wanakwambia baba, yule mtu uliyemfufua kaja kanisani leo, alafu ukasema tumwaminini Mungu. Nataka nikwambie, kila kilichoumbwa na Mungu kina masikio ya kusikia sauti ya aliyekiumba. Narudia tena, every creation has got an ear to hear the voice of the creator. Kila kilichoumbwa kina masikio ya kusikia sauti ya aliyekiumba. Sasa lakini alipowaambia kuanzia leo mtu asile matunda kwako, ule mtini haukukauka hapa hapo. Wakaendelea kutembea wanafunzi, wakaenda mpaka Bethlehem, mpaka Yerusalemu. Ukisoma stole pale kule Yerusalemu, jioni hiyo ndio walikwenda kupindua meza katika hekalu. Kapindua jioni hiyo, kesho yake asubuhi wanarudi sasa kurudi Bethania. Akalazimika Yesu apite njia ile ile. Yeye alikuwa anajua anachofanya. Kulikuwa na njia nyingine ya kupita Kapernaumu kwenda Bethania, lakini Yesu akasema nataka nipite njia ile ile, kwa sababu wanafunzi walisikia nikisema mtu asile matunda kwenye mtini ule na haujakauka, nisipopitia njia ile ile wataweka rekodi mbaya. Akaamua kupita njia ile ile. Halafu akajifanya kana kwamba haoni mambo ya mti mtini. Akajifanya kana kwamba anataka kuendelea mbele kidogo. Wakamwambia, mwalimu, ni usiku, njoo ulale kwetu. Kuna wakati mwingine Yesu anajifanya kana kwamba hakuoni, kana kwamba amekuacha, kana kwamba hakujali, ili aone mwitikio wako. Na sasa akiwa anapita, Petro akamwambia, mwalimu, hebu sema mwalimu, ule mti ulioulaani jana umekauka. Nikuulize swali, kwenye haya maneno aliyosema Yesu, alitamka neno na kulaani? Amesema hivi, mtu na asile matunda kwako. Hivyo ndivyo alivyosema Yesu. Lakini Petro anasema ule mti ulioulaani jana. Kumbe laana sio lazima mtu aseme hivi na kulaani, na kulaani. Kumbe hata mtu akisema hivi tutaona utakakoishia, kumbe ndio kakulaani hivyo. Kumbe hata mtu akisema kwamba tutaona kama utazaa, kumbe amekulaani hivyo. Kumbe hata mtu akisema tutakuona kama utatoka, tutakuona, kakulaani hivyo. Wangapi wamekulaani kwa namna hiyo? Hebu sema naigeuza hiyo laana iwarudie wao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Petro alikuwa anajua tafasiri, akamwambia mwalimu. Wakamwambia wenzake, unajua jana alipowaambia ule mti, mtu na asile matunda kwako, ndio umelaaniwa ule mti, ndio umelaaniwa, ndio umelaaniwa ule mti. Wanafunzi wanasema mbona hatujawahi kumsikia anasema mpaka aseme kama kwenye Agano la Kale, amelaaniwa alalaye na mnyama, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa mtu yule aondoaye mpaka wa shamba la mtu, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa mtu yule ampigaye ndugu yake kwa siri, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa mtu auzuiaye upanga wake usimwage damu, na watu wote waseme amen. Amelaaniwa yule mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mbona hapo hajasema? Wanamwambia bwana, hili ni agano jipya. Kwenye agano jipya hata ukitamka tu ukasema hivi, tutaona kama utazaa, umemaliza. Ukisema tutaona kama utapenya, umemaliza. Kwa namna nyingine hata baraka za agano jipya ni tofauti na agano la kale. Mtu akikwambia tu kwamba mambo ya kuendee vizuri, umeshapokea baraka. Akikwambia tuwe na amani, umepokea baraka. Mstari wa 23 ndio kwenye mambo pale sasa. Amini amini nawaambia, Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, yeyote atakayefanya nini? Anawafundisha kwamba kama mimi nilivyosema na mti jana, kama mimi nilivyozungumza na mti jana, na nyie mkisema na mlima ule. Kulikuwa na mlima hapa, akamwambia na nyie mkisema na mlima ule, mkazungumza nao. Zungumza na mlima. Atakayeuambia mlima ule ng'oka. Atakayeuambia mlima ule ng'oka, ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo aliyoyasema yametukia, yatakuwa yake. Yametukia au yatatokea. Yametukia au yatatokea. Yaani yale anayoyasema akiamini yametukia, yameshakuwa. Yaani akaamua kuambia mlima Kilimanjaro hamia Dodoma. Alafu akimaliza kusema akasema umeshahamia Dodoma. Anasema ukisema hivyo inakuwa. Sasa kuna mambo mawili hapa ambayo nataka kila mwananchi ayaelewe. Ule mstari wa 24 akaongeza, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muombayo mkisali, mkiamini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hebu sema mkiamini. Kuna mambo mawili hapa sasa ambayo nataka kila mtu ayajue. La kwanza ni kuamini moyoni, la pili ni kukisema unachokiamini. Kuamini, mkiamini mkasema. Hayo ndiyo yanaitwa imani. Maana yake imani ni kuamini na kusema. Sikiza vizuri. Nikiuliza hapa watu wangapi wenye imani, kuna wengine watanyosha mikono, wengine hawatanyosha. Lakini kimsingi kila mtu ndani yake ana imani. Imani unapewa na Mungu tangu siku unapookoka. Kwa sababu imani inahusisha mambo mawili, kuamini na kusema. Nikupe mfano. Imani inakujaje kwa mtu? Ile Warumi 10 mstari wa 17 inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Unasikia nini? Neno la Mungu. Imani inakuja kwa kusikia, lakini unasikia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unasikia neno la Mungu, hii neno la Mungu hapa si neno la kawaida, si neno kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Inasema imani huja kwa kusikia the spoken word of Christ. Neno, kuna neno la aina mbili kwenye Biblia. Kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, lile neno la Mungu lililoandikwa linaitwa Logos. Hebu sema Logos. Neno la Mungu lililoandikwa lenye lengo la kutupa maarifa. Lakini kuna neno la Mungu linaitwa Rema. Hebu sema Rema. Rema ni neno la Mungu linalonenwa kwa ajili ya mtu. Unakuta mtumishi wa Mungu anaongea, lakini kuna kipande kimoja cha neno kinakutouch. Kuna kakitu fulani kanakugusa. Hilo ni neno Mungu amezungumza na wewe. Limetoka ndani ya Biblia, lakini kwako wewe linaitwa neno la Mungu kwa ajili yako wewe, kwa saa ile na kwa makusudi yako wewe binafsi. Hilo neno sio la kanisa lote. Unakuta mtu anaongea au mtu anaimba, kuna kaneno fulani kanakugusa. Lile neno lililokugusa inaitwa rema. Maana yake is a spoken word of Christ. Ni neno la Mungu lililonenwa kwa makusudi kamili, kwa mtu kamili, kwa sababu kamili na kwa wakati kamili. Inaitwa rema. Sasa Biblia inayo maneno mawili kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, inaitwa logos. Neno la Mungu lililoandikwa lenye malengo ya kutupa maarifa. Alafu ndani ya neno la Mungu mle, Mungu Roho Mtakatifu anaweza kuchukua kaneno kadogo. Unajikuta unasoma, alafu unagusa, unakuta neno kana kwamba hujawahi kuliona. Hili limo ndani ya Biblia, ulishawahi kulisoma mara nyingi. Sio kwamba nimelisoma leo, lipo ndani ya Biblia, isipokuwa limehuishwa na Mungu. Limevuviwa na Mungu ili kuguse kwa saa hiyo. Na hilo neno ndio inaitwa sauti ya Mungu kwako. Pigie Bwana makofi. Hilo neno ndio inaitwa sauti ya Mungu kwako. Unasoma tu mahala fulani, unafika kwenye neno, linakugusa kabisa. Unaona, mbona kana kwamba mhubiri alikuwa anaongea habari zangu? Mbona kana kwamba mstari huu unahusu familia yetu? Lile neno linaitwa rema. Sasa anaposema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Hii neno la Mungu ni rema. Kuna kaneno nikikasema unasikia kabisa haleluya, haleluya, imani inapanda. Kwa sababu kile kineno kimekugusa. Sio kwamba kile kineno kimeingiza imani ndani yako, tayari ndani yako kulikuwa na imani. Lile neno nipolisema limeinua ile imani iliyo ndani yako ikainuka. Unatakiwa sasa utende kazi.
Sasa kuna watu wengine anapokea lema, imani imeinuka, anaenda tu haleluya, haleluya. Kama ni shamba kaanze shamba. Kama ni gereji kaanze gereji. Kama ni saluni kaanze saluni. Kama ni wimbo toa wimbo, maana yake Mungu ameshasema na wewe tayari. Shida inakuwa hivi, ni kweli naamini, lakini nikisema halafu yasitokee nayo yasema, watasema mimi nabii wa uongo. Ni kweli naamini kabisa nitakuwa waziri. Baada tu ya kuapishwa nitakuwa waziri, ila nikizungumza itakuwa matatizo. Ni kweli naamini nitakuwa tajiri, lakini nikizungumza, ukiamini moyoni halafu usizungumze, sio imani, ni sawasawa na hujawahi kuamini. Lazima ili imani iwe kamili inaendana na yale unayoyazungumza. Kwa mfano, hebu ona jambo hili. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani bila ya kuwa na imani, hata kama ufanyeje, huwezi kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu kwa kuomba au kwa kufunga au kwa kulia. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Majibu yote ya maisha yako hayako mbinguni. Nirudie tena, majibu ya maisha yako yote hayako mbinguni, yako ndani yako. Kila unachokitafuta, it is not in heaven, it is within you. Chochote, iwe nyumba, iwe gari, iwe mke, iwe watoto, iwe utajiri, iwe ndege, iwe helikopta, iwe Mercedes Benz, iwe utajiri, vyote unavyovitafuta ambavyo si dhambi havitoki mbinguni, viko ndani yako. Vinatakiwa vidhihirike kutokea ndani vije nje ili ulimwengu vione. Na vyote unavyovitafuta vipo, ila viko ndani yako, viko kwenye ulimwengu wa rohoni. Sasa imani sio ya mwilini, imani ni ya rohoni. Imani ni machinery au chombo kinachoyabeba yaliyo rohoni mwako ambayo yamewekwa na Mungu kwa ajili ya wewe kuyatimiza, kinayavuta na kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili, yanakuwa mashamba, yanakuwa magari, yanakuwa nyumba. Na bila hivyo huwezi. Ndiyo maana tuna waombaji wengi lakini hatuna wapataji wengi. Tuna watu waliookoka miaka mingi lakini anaomba lakini hapati, hata hajajua uhusiano wa maombi na imani ni nini. Nataka nimguse mtu mmoja ambaye ukinielewa leo maisha yako yameshabadilika milele yote kwa jina la Yesu.